Dokeza hapo awali ya kwamba maandiko yetu matakatifu Jumapili hii ya leo yanatudai kutafakari juu na jinsi ama namna ya kutumia vema mali, utajiri na vitu mbalimbali ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia kila mmoja wetu. Mwenyezi Mungu ametujalia mali, ametujalia akili, ametujalia hekima, ametujalia busara. Kwa hiyo hivi vyote ametujalia ili sisi kwa pamoja tuweze kusaidiana, ili sisi sote tuweze kujaliana, na katika kujaliana, kusaidiana na kuheshimiana kunatufanya tupendane, kunatufanya tuwe kitu kimoja. Somo letu la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Amosi. Nabii Amosi anatangaza hukumu, hukumu ya Mungu kwa watu wachache ambao walikuwa ni wanyonyaji, walikuwa wanawadhulumu wengine, walikuwa hawawatendei haki wengine. Kwa hiyo hawa waliishi kwa kujilimbikizia mali na kupata utajiri mkubwa, lakini utajiri huu mkubwa ulipatikana kwa njia siyo sahihi, kwa njia ambayo siyo ya haki, kwa njia ambayo siyo ya kweli. Kwa hiyo anatumwa na Mungu kuwatangazia hukumu watu wa namna hiyo, ya kwamba hawatafika kokote, hawatafanikiwa, bali wataanguka. Na ndio anatumia neno la ole wenu nyinyi mnaostahili sasa katika Sayuni. Anawaonya, na anawaonya kwa sababu sio jambo zuri kudhulumu, kuiba, kunyonya wengine. Maneno haya, neno hili la hukumu analolisema Nabii Amosi ni neno pia analotuambia sisi sote leo kama Wakristo, kama Wakatoliki, kama wanafunzi, tuwe watu wa kutenda haki, tusiwe watu wajanja wajanja, tusiwe watu wajuaji juaji, ya kwamba katika ujanja janja wetu, katika udhulumaji wetu tunajikuta ya kwamba tunawaibia wengine, tunawadhulumu wengine, tunawatapeli wengine, ikiwa ni mfano wa utumiaji mbaya wa vitu, wa mali, wa utajiri ambao Mwenyezi Mungu ametujalia. Tumesikia huyu tajiri alikuwa anaishi na kula kwa anasa, kwa kujilimbikizia chakula, wakati huyu kijana Lazaro akiwa hana chakula, hana popote pa kwenda, na alitegemea tu yale mabaki yaliyokuwa yanadondoka katika meza ya tajiri huyu. Wataalamu wa maandiko matakatifu wanatuambia ya kwamba kadiri ya historia, mila na desturi za Kiyahudi, watu matajiri kama huyu walikuwa wananawa wanapomaliza kula au wakitaka kula chakula kwa kujipangusa kwa mikate ambazo leo labda tungeweza kutumia kama nini, tishu. Sasa wale walinawa kwa kutumia nini? Mkate. Sasa haya mabaki Hivi vipande vipande vilivyokuwa vinaanguka baada ya huyu tajiri kumaliza kula, basi huyu maskini Lazaro alitumia kama chakula, ndicho chakula alichojishibisha. Kwa kawaida ukiangalia hapa, tajiri huyu kwanza hakuwa mtu mwema, pili alikuwa mchoyo, tatu alikuwa hajali maisha ya wengine, na nne tungeliweza kusema kwamba alikuwa hana upendo. Haiwezekani kwamba mtu yuko pale, yuko karibu kwako, unakula chakula, unasaza, badala ya kumpatia hata kile unachosaza, huyu alikula makombo. Nini anachotaka kutueleza leo Bwana wetu Yesu Kristo? Bwana wetu Yesu Kristo anatukumbusha tunapotueleza, kama nilivyodokeza ya kwamba tutumie vema mali, utajiri ambao Mwenyezi Mungu ametujalia. Mwenyezi Mungu kwa namna ya ajabu kabisa ametujalia utajiri wa namna mbalimbali. Kuna wale walio na utajiri wa mali, kuna wale walio na utajiri wa pesa, lakini pia kuna wale walio na utajiri wa akili. Kwamba Mwenyezi Mungu ametujalia akili. Akili hizi tuzitumie sasa kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Labda niendelee kidogo hapa. Kwa bahati mbaya sana, katika zama zetu hizi, utajiri huu wa akili ambao Mwenyezi Mungu ametujalia, tunashindwa kutumia utajiri huu vizuri. Na ndio maana mpaka inapelekea sasa wakati mwingine tuanze kujiona kwamba wa maana zaidi kuliko yule aliyetujalia utajiri huu. Kwa maana wakati mwingine kwa akili yetu tunataka twende mbali zaidi tumzidi Mungu. Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake. Ile sura ya kimungu daima lazima ibaki, lakini ule mfano wa kimungu sasa ni haya maisha yetu, matendo yetu ya kila siku, kwamba tutende, tuishi kadiri ya jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu anatutaka tuishi. Lakini je, leo bado kweli tunaishi kwa kadiri ya sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, kwa kadiri ya utajiri huu aliyotujalia? Ukitaka kujua kwamba tumeanza kukengeuka, ukitaka kujua ya kwamba tunapotea, mnasoma kwenye mitandao, mnasoma kwenye magazeti, mnasikia katika ma TV, mnasikiliza katika redio. Leo Mungu ametuumba jinsia hizi. Jinsia ngapi? Lakini leo kuna watu kwa kutumia akili, utajiri waliojaliwa na Mwenyezi Mungu, wanakuja wanasema kuwepo na jinsia ya ngapi? Ya tatu. Kwamba wewe umezaliwa mwanamke, unasema kwamba hujisikii kuwa mwanamke, unataka uwe nani? Unataka uwe nani? Sasa na kwa sababu ya utajiri huo, akili hiyo aliyotujalia Mwenyezi Mungu, tunaingia wapi? Maabara. Unafanyiwa nini? Operation. Sasa yule aliyekuwa anajulikana kama Sir George, kesho anataka ajulikane kama Madam Maria. Sasa hiyo ni haki? Leo watu wa jinsia moja wanataka wafunge ndoa, alafu mwisho wake sasa, hebu fikiria kama wote dunia nzima tungekuwa mashoga, mwendelezo wa uumbaji ungekwenda wapi? Sasa hawa watoto leo watatoka wapi?
Kwa akili hiyo hiyo, kwa utajiri huo huo ambao Mwenyezi Mungu ametujalia, tumekuwa wa kwanza kuharibu uhai badala ya kutetea nini? Uhai. Watu wangapi leo wanatoa mimba? Watoto wangapi leo wasio na hatia wanauawa? Labda pengine ni sisi, labda pengine tunashauriwa na tunashawishiwa. Ni akili hiyo hiyo, ni utajiri huo huo ambao Mwenyezi Mungu ametujalia. Haki iko wapi? Kujali kuko wapi? Kuheshimu uhai kuko wapi? Kuthamini uhai kuko wapi? Kujali utu kuko wapi? Je, haya ndiyo matumizi mazuri ya utajiri huu wa mali hii ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia? Tuna tofauti gani na huyu tajiri? Anamuona mwenzake anateseka, anamuona mwenzake anahangaika, anamuona binadamu mwenzake hana chakula, yeye anafurahia maisha. Kuua kuna faida gani? Kuharibu uhai kuna faida gani? Kutesa wengine kuna faida gani? Kunyanyasa wengine kuna faida gani? Leo katika zama zetu watu wangapi wanauana? Tena watu wengine wanauawa pasipo makosa, lakini tu kwa sababu ya akili na utajiri huu ambao Mwenyezi Mungu ametujalia tunashindwa kuutumia vizuri, basi tunafika mahali tunaanguka, tunafika mahali tunateleza, tunafika mahali tunapotea. Ndio maana hata sasa katika maisha yetu haya watu hawataki kuongozwa na sheria. Mwanafalsafa Nietzsche aliwahi kusema hivi, Mungu ambaye ndio mtoa maadili amekufa, na kama mtoa maadili mwenyewe amekufa, basi kuna sababu gani ya kuyafuata maadili haya? Kuna sababu gani ya kufuata sheria hizi? Kwa hiyo ni bora tukaishi huru, ni bora tukajitungia sheria yetu sisi wenyewe kadiri tunavyohitaji kuishi. Na ndiyo maana sasa hapa utakuta kila mmoja anasema haki za binadamu, haki za binadamu, na zingine ambazo sio haki za binadamu. Watu hawataki kutawaliwa na sheria. Ni kama sisi pia shuleni hatupendi kutawaliwa na sheria eti tunapenda kuwa huru, sio? Mwalimu anayekufuatilia na kukubana anakuwa mnoko, sio? Sasa na padri anayesimamia maadili anakuwa mnoko, sio? Sasa ni wajibu wetu sisi vijana leo kwamba tuwe watu wa kutetea uhai, tuwe watu wa kuishi maadili bora. Na ndiyo maana sasa kwenye dhamira yetu ndogo hapa tunaambiwa elimu na maadili bora ni tunu kwa kanisa la kisinodi, ni zawadi. Tukiwa watu wema, tukaishi kwa uaminifu, tukazishika amri za Mungu, tukazishika amri za kanisa, basi tutaishi tena kwa wema, tena kwa uaminifu, pasipo kupotea potea, na kwamba tutasimama imara hata katika kuilinda nini? Imani yetu. Sio kwamba leo huko Mkatoliki, kesho unapitia pitia uongo, unatapeliwa tapeliwa hapo tayari, labda kwa sababu ya mali, kwa sababu ya kazi, unafanyaje? Unabadilika. Ulikuwa unaitwa nani? Mary. Kesho tukakusikia unaitwa nani? Asha. Ulikuwa unaitwa John, tukasikia kesho nani? Mahamudu. Sasa hekima na busara lazima vifanyaje? Viyatawale maisha yetu, lazima vifanyaje? Vituongoze, kama ambavyo Mtume Paulo anapomwandikia Timotheo anawaambia hivi kwamba wewe Timotheo, Uwe mtu wa Mungu. Naomba uyakimbie mambo mabaya, achana nayo. Kama wewe mwanafunzi ni mtu wa Mungu, achana na mambo maovu, mambo mabaya, uvutaji bangi, utumiaji wa madawa ya kulevya, achana nayo. Acha uongo, acha umbea, acha utapeli. Ishi kama mwana wa nani? Wa Mungu. Tenda haki, upendo utawale, uwe na kiasi, uwe mpole. Na hapa itakuwa ndiyo namna na jinsi bora ya kuvipiga vita vya imani. Ndio siku hizi mtasema utakuwa umefanyaje? Umeupiga katika imani. Sasa sio kuupiga mwingi katika mambo ya hovyo, mambo ya uovu, mambo mabaya. Ndugu zangu wapendwa, taifa la Mungu, leo tumekusanyika hapa pia kwa ajili ya kuleta ukarimu wetu kwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu na kwa ajili ya Jimbo Kuu la Mwanza. Niwaombe basi kila mmoja wetu katika umoja wetu, katika shule zetu, katika utajiri huu ambao Mwenyezi Mungu ametujalia, katika ukarimu wetu huu ambao Mwenyezi Mungu ametujalia, na katika hekima na busara alizotujalia, basi tuweze kumtolea Mwenyezi Mungu ukarimu wetu ili Baba Askofu Mkuu aweze kupata pesa kwa ajili ya kuendesha jimbo, lakini pia kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kichungaji. Tumsifu Yesu Kristu.